Sawa. Sasa tunashukuru, tunakwenda kwenye hatua inayofuata. Tunamkaribisha mgeni rasmi ambaye amewakilisha wizara kwa ajili ya kutoa salamu. Karibu sana. Wengi wamenitumia ujumbe kuuliza imekuwaje viongozi wa wizara na TFF wamewakilishwa. Kama tunavyofahamu, timu yetu ya taifa inashiriki AFCON, viongozi hao wameenda kushiriki mashindano hayo. Kwa hiyo hatuwezi kuwasubiri wao, tumeona tuendelee na serikali ni serikali. Aliyekuja ndo huyo huyo ambaye ameiwakilisha serikali. Karibu sana.
Habari ya asubuhi. Simba, Simba. Natambua uwepo wa mwenyekiti wa Simba, viongozi wa sasa wa Simba, viongozi wa zamani, waandishi wa habari, msemaji wa Simba naomba nisimsahau, lakini pia nimeongozana na mwenzangu ambaye ni msajili wa vyama vya michezo kutoka Baraza la Michezo la Taifa, na wengine wote wenye mapenzi mema na klabu ya Simba walioko nje ya ukumbi huu na hata walioko majumbani. Kwa niaba ya serikali sintaongea mengi sana zaidi ya kuwapongeza viongozi wa Simba waliopo sasa hivi kwa uadilifu mkubwa ambao wameuonyesha kutokana na maelekezo yaliyotoka kwa Mheshimiwa Waziri kuangalia vile vifungu ambavyo vilikuwa bado vina changamoto. Wameweza kuvifanyia marekebisho vifungu vile. Ukiangalia kama katika ibara ya 201 nafikiri wamevifanyia marekebisho, kitu ambacho sisi kama serikali kinaendelea kutupa moyo kwamba ile tabia ya kuzoea kuona migogoro katika timu zetu au vyama vya michezo inakwisha. Na napenda kuwashukuru sana, au tumefurahi kuona watu wote ambao mmekuja kuhudhuria, mbali ya changamoto ya mvua iliyoko huko nje, lakini mmeweza kujitokeza. Hii inaonyesha ni jinsi gani mna mapenzi na klabu yenu ya Simba na mko tayari kusonga mbele kuepuka ile migogoro. Tumechoka kusikia ile migogoro huko nyuma, migogoro, migogoro, migogoro. Kama ambavyo msemaji au semaji la Simba limetoka kusema hapa kwamba wale viongozi ambao walifanya kazi nzuri kuitengeneza Simba na hawa ambao wamepokea kijiti sasa hivi wanatakiwa waitengeneze zaidi. Cha msingi ambacho naomba niseme ni kwamba kuto kufuatwa au kuzingatiwa kwa katiba ndio siku zote mwanzo wa migogoro. Katiba inapokuwa haifuatwi au watu wengine kuto kujua katiba huwa ni chanzo cha migogoro. Kwa hiyo mimi nashauri na wasiwasi humu ndani, inawezekana hata kuna watu wengine katiba ya Simba hawaijui au hawajawahi kuiona, na hizo ndio huwa changamoto siku zote zinajitokeza. Ni vizuri ukiwa mwanachama wa Simba ukajua katiba yako inasemaje. Tukiwa kama viongozi wa Simba au mkiwa kama viongozi wa Simba, ni vizuri mkajua katiba zenu zinasemaje. Na nimefurahi sana kusikia kwamba mwenyekiti amesema kwamba yuko tayari kukosolewa, anapokea mapendekezo kwa ajili tu ya kuirekebisha Simba. Napenda pia nirudi nyuma kidogo kwa msemaji Bwana Ahmed Ally, amesema sasa hivi mko katika vita kubwa sana. Nachojua mimi Bwana Ahmed Ally, sio kila vita lazima utumie silaha. Kuna vita vingine unanyenyua tu mikono alafu unaangalia njia mbadala, maisha yanaendelea. Kwa nini wana Simba tukae tunagombana kufikia mafanikio? Hatuna haja ya kutumia silaha. Silaha kubwa ambayo inaweza kutuletea mafanikio ni moja tu, katiba. Katiba ikifuatwa, ikirekebishwa, ikikaa vizuri, hii migogoro hamtaiona. Na kwa jinsi ninavyoona wana Simba leo mlivyokaa vizuri na kwa amani, na uhakika zile tabia za kuwa na mikutano kama hii inakaa mpaka saa 5 usiku, hicho kitu leo nina uhakika hakitakuwepo. Kama mvua imekutoa nyumbani, umejitoa umekuja mpaka hapa, basi busara itumike katika kuuendesha mkutano, usiwe mrefu sana, uwe mfupi, na uhakika uongozi umejipanga na umeweka kila kitu sawa sawa. Na ninafurahi zaidi walikaa na Mheshimiwa Waziri wa Michezo Bwana Damas Ndumbaro Akatoa maelekezo ambayo viongozi wamefanyia kazi. Kwa hiyo hii kwa kweli ni jambo la mfano. Kama kuna watu wa vyama vingine, timu zingine na hivi na nini wanasikia, basi huu ni mmojawapo kati ya mifano ya hawa viongozi kutoka kufuata maelekezo kutoka kwa Mheshimiwa Waziri. Hii inatupa picha kwamba sasa ramani ya mafanikio katika klabu ya Simba iko wazi. Tunajua kabisa mtafanya vizuri, mmekuwa na viongozi waadilifu ambao wamejitoa kwenu. Ni kwamba tu hata wazazi kwa kawaida huwa tunaelewa, ukiwa na watoto 10 tunasema mmoja anaweza akatokea kwa pani, yaani ni yule mtoto atakuwa mkorofi tofauti na wenzake. Kwa hiyo hata humu tunafikiri wapo watu wa namna hiyo, lakini wanahitaji kuelimishwa, wanahitaji kuijua katiba ya Simba, wanahitaji kutoa ushirikiano ili klabu ya Simba iweze kufanya vizuri. Sitakuwa na mengi sana ya kuzungumza. Serikali iko pamoja na nyinyi, inautambua mkutano huu, na kama ambavyo Mheshimiwa Mwenyekiti amesema kwamba aliyetakiwa kuwepo hapa ni katibu mtendaji Baraza la Michezo Bi Neema Msitha, lakini kuna majukumu mengi yanafanyika hivi. Kuna viongozi wengine walikuwa wanatakiwa kusafiri kwenda kwenye AFCON na yeye analishughulikia hilo ili kuyajenga yote yaende pamoja. Kwa hiyo nimetumwa hapa kuja kuiwakilisha serikali, na salamu nitakazozipeleka ni kwamba nimefurahi, mkutano mzuri, akidi imetimia. Nimeambiwa watu hapa wako 552. 552, na inawezekana wengine walikuwa hawajaingia, wanaweza akafika. Kwa hiyo ni jambo zuri sana, inaonyesha mmeheshimu mkutano. Kwa hiyo kama serikali tunawapongeza, tunawatakia kila la heri, muweze kufanya vizuri. Kama nilivyosema, nimeambatana na mwenzangu kutoka Baraza la Michezo, kama labda anaweza kuwa na moja labda kuongezea, basi Bwana Kyando, nafikiri pia ingekuwa busara ukawasalimia wana Simba bwana. Hii ni taasisi kubwa mzee. Mimi naomba niishie hapa, nimwachie kijiti mwenzangu kama atakuwa na kuongezea, lakini tunajenga nyumba moja, hatuwezi kugombania fito.